Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho unajua bwana Juma Lokole na yeye bwana ameweza kupata ile video ya Tiffah anasema shikamoshi shibibi nakapenda
Yep. Shikamoshi bibi. Nakapenda sana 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 sana.
Shikamoo bibi, nakapenda sana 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 sana.
sana. Sasa unajua bwana Juma Lokole ni moja kati ya mtu ambaye kama kweli anatafuta tiketi basi jamani, tafuta kwa uchu na uvumba.
Lakini yule ni moja ya familia, ni moja ya familia ya kina Diamond, ni mtu wa karibu sana.
Ndio.
Kitu ambacho kilinishangaza ni ile historia ya ile siku Esma alikuwa anafunga ndoa yake, aliposema kwamba yeye amejuana na Esma toka ana miaka 13.
Ndio.
Amejuana na Esma, kumbe huyu ni mtu, kumbe hapa ni kwenye familia, yani huyu ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu 2013 maana yake toka elfu mbili na ngapi, tukirudi 2007 wamejuana na Esma. Sasa 13 anajuana na Esma.
Anasema na miaka 13
Kwa maana yake ni wale ni mandugu, yani washakuwa. Ndio maana tulikuwa tunamuonaga yale mapicha picha na Esma manini, mpaka wanasema, vipi hawa?
anamtengeneza matiti nini?
Huyu ni rafiki yake.
Anamshikashika matiti.
Na anamshikashika, anamtengeneza. Yule ashakuwa kama vile sehemu ya familia.
Okay?
Unajua watu hata wakiwa marafiki, mkija kuwa marafiki sana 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 mpaka ndugu akawafahamu kwamba huyu na huyu waga ni marafiki, mnakuwa kama vile, anakuwa kama vile sehemu ya familia.
Okay.
Umeona, wanakuwa wanampenda, wanafanyaje, wanamappreciate. Kwa hiyo Juma Lokole ashakuwa kama vile sehemu ya familia. Kuna vitu vingi anavyovifahamu kwa Mama Dangote, vitu vingi anavyovifahamu vya Esma, vingi anavyovifahamu vya Diamond Platnumz, na vitu vingine ambavyo vinabaki ni siri ya familia.
Kweli?
Kwa hiyo baada ya kumuona Tiffah amekuja, Mama Dangote amepost hiyo video ya mjukuu wake, akaja akasema da, kweli bana tumekuza.
Ndio. Kabidi aongee neno bwana.
Kwa sababu kama mmoja wa familia tunasema tumekuza kijana wetu, binti yetu.
Wacha niweke neno.
Of course.
Unaona? Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba Mama Dangote kaipost ile video na kuwa ameandika kwamba maraba Latifa na kupenda pia zaidi na zaidi. So Juma Lokole akasema why mimi ni nani mpaka nisicomment kwenye video ya mtoto wa Zari, wakati Zari huyo huyo ndo naye fukuzia nipate nini?
Yep. Of course.
Nipate tiketi ya kwenda South Africa.
Tiketi.
So akaja akasema kwamba pacha wako sasa hivi anajua Kiswahili. Unajua Juma Lokole pale awali alisemaga kwamba anapata shida sana, anapata mawazo sana inapofikia ile pointi kwamba naenda South Africa, alafu yai kidogo linanipiga chenga, nitaenda kuzungumza nao nini mimi wale watoto
Okay. Yeah. Yeah. Yeah, alafu wale wote ukijua kama Nilani ndo kwanza Kiswahili hata ajui hata ni nini. Yaani ukimwambia Kiswahili anachanganyikiwa kabisa, anaona kama unamletea vitu vingine vya ajabu sana. Kwa bado wale ni wadogo na Kiswahili hawajakimudu, hawawezi kuongea. Umeona? Kwa kama mtu ambaye kidogo lugha inakuchanganya, lugha ya yai inakuchanganya, alafu Zari kakwambia natakiwa uje huku, uje wasalimie watoto wenu. Alafu unaona sasa kuna changamoto fulani ambayo utakuja ataipitia. Kwa sababu wale watoto wote hadi wale wakubwa wale Kiswahili tizi.
Tizi.
Na wala Zari hana mpango wa kuwafundisha Kiswahili kwa sababu sio Uganda kule Kiswahili haongei. Yaani Uganda sana sana ni Kiganda na Kiingereza.
Na Kiingereza.
Ndio maana wasanii wengi wa Bongo Bongo kwenda kupiga kule show waga kama ni huwa inaleta changamoto fulani.
Inakuwa ni shida.
Umeona? Sasa
Juma Lokole naona kwamba wale
wale wenyewe vijana wote wanaongea Kiingereza, wakina Tiffah nao ni Kiingereza.
Okay.
Sasa Juma Lokole ikawa ni changamoto kwake, anawaza.
Okay. Sasa leo alipoona kwamba huyu mtoto kazungumza Kiswahili, ikabidi aje amwambie bwana Mama Dangote kwamba mimi bwana mtoto siku hizi anazungumza Kiswahili ili moyo ushuke.
Anaongea yai. Kwamba ameshajua Kiswahili. Na mimi nije nikienda nisibanane. Kwa na mimi nishushe tu Kiswahili kama kawaida.
Unajua bwana, unapo kama ni kweli Juma Lokole kaitwa South Africa, unapoitwa na Zari the Boss Lady kwenda kule kutalii kula bata na nini na vitu kama vile, lazima ujipange.
Yeah.
Anajua kabisa kwamba wewe bwana Juma Lokole ni mwongeaji nani, lakini utakuwa unakijua tu king'eng'e. Kumbe ung'eng'e unakupiga chenga.
Unafika hapo unakuwa na bunda tu, unakuwa unaangalia, unaangalia, unamwambia niwekee season. Yaani unaangalia tu ma season.
Unaenda na vile vitu vya muhimu vya kuelewa.
Unaambia Tiffah.
Water.
Unamuelekeza hata jambazi. Kili, kisu, knife.
Kuna vitu vile vya muhimu ambavyo utakuwa wewe ndio umevielewa.
Yeah.
Water.
Lazima vile atakuwa, kwa sababu unajua Juma Lokole Juma Lokole anajua kamaliza form 4.
Toilet.
Kamaliza form 4.
Lakini anasema amemaliza form 4 lakini yeye ndo alikuwa
Alikuwa wa mwisho kitaifa, alipata 0 plus. Kwa maana yake hakupata hata max moja.
Kwa hiyo anajua kuna vitu vile vidogo vidogo kama unajua bana ile, yani sidhani kama mtu anaweza kamaliza mpaka form 4 kweli empty space. Ah, hapana, kidogo utakuwa unajua jua kama tunavyojua navyojua mimi kadogo aka kile kakuombea ombea hiyo nataka chips chocolate, mayai inside, nini ule msosi alikuwa anakula jana Tanasha ule ile Sushi.
Inaitwa sushi.
I want sushi inside egg and the rice and a mix of seafood and mboga mboga za majani. Yeah, kwa anakuwa anaelewa kwamba kwa unataka chakula gani, unaingia Google, una download picha image ya chakula hiki hapa, kama maelezo hawaelewi, nataka unipikie hivi. Maisha yanaendelea. Kwa
Juma Lokole naona alikuwa anatafuta uhakika zaidi bwana. Mama Dangote hapa naona amekuja kumjibu kwa kuweka vimoji fulani vya kucheka kweli yani. Ameweka vimoji fulani pia vya kucheka sana kwa sababu mtoto ndo kwanza anaanza kujifunza. Mtoto ndo kwanza yupo katika stage ya kwanza kujifunza Kiingereza. Mtoto ndo kwanza wanasema ndo kwanza nota meno.
Bado bado ndo kwanza anajifundisha.
Hajaanza hata kula ugali. Unajua Kiswahili na chenyewe hadi koo liwe vizuri.
Lakini wengine tumezaliwa tunakijua natural product. Yaani tumezaliwa tu tupo kwenye Kiswahili tunabonga kama kawaida. Kwa hiyo tukaanza kulazimisha sasa kujua Kiingereza ambayo vitu hatuvitaki. Unalazimisha ukalili kitu haujui. Sema
Unakumbuka sisi mimi bwana kipindi niko form 5. Ah, no.
okay.
Kipindi niko form 1.
Okay.
Nimemaliza darasa la saba hizi.
Yep.
Unajua kuna hizi shule zetu hizi za kidumu na maji. Au sio? Tulikuwa labda tukikaribia kwenye mtihani.
Yep.
Au sio? Labda somo la biology, physics, chemistry, history, nini tofauti tu na Kiswahili.
Yeah.
Unakuta define physics. Mtu anaanza kukalili define biology.
Changamoto.
Biology is a study of living things. Hiyo ndo definition ambayo ilikuwa ni simple katika simple zote.
Masomo yote. Living things. Tosha.
Yani masomo yote kwamba biology is a study of living things. Kwisha ba.
Kwisha, yani hapo umeshameza.
Max tano zako.
Unaambiwa soma ile neno ile iko inatoka ile characteristic, yani kwa unacheza na characteristics unamaliza, yani hapo
Sasa kituko zaidi wanapokuambia kwamba hivi sasa hivi yani watu wote inabidi kuongea Kiingereza. Yaani ukikuta unaongea Kiswahili unapigwa kweli kweli, unaongeza tu ing mbele. Na kwenda anasema kwamba hivi na kwenda ring,
Kwenda ring nini? Yeah, vitu kama vile.
Nataka ring, nataka ring kwenda darasani ring bwana.
Kwa Juma Lokole bana, yeye akienda South itakuwa kidogo atakuwa anaongea na Zari kwa sababu wale watoto haina haja sana, anaweza kaja Tifa, salama wanaenda are you okay okay
Hi, hi, hi. Hi Tifa.
Salimia me, salimia, greet me, msalimieni baba yenu. Shikamoo baba, tunakupenda sana. Ndio shikamoshi baba, itakuwa hivyo hivyo, naye ataizoea hiyo hiyo ambao amesalimia bibi yake, shikamoshi baba.
Maanake shikamoshi baba nakapenda sana.
Kwa Kiswahili atakuwa anabonga na Zari kwa sababu Zari ndo mtu pekee ambaye amemuita, atakuwa amemuita kwenda kuonana naye, lakini wale wengine sio muhimu sana kivile.
Kila mmoja deal na business zake.
Kila mtu wakina Tifa atakuwa tu anawaona nini fresh, wanaendelea na harakati zao. Utaongea nao nini wakina Tifa?
Labda sasa hivi unajua tena sasa hivi kuna nani, kuna huyu wanaita Rais Simba.
Na hivi bado yupo kweli asivi, mbona siku hizi hata sisikii matangazo yake? Maana zamani alikuwaga sana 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 sana, kila unapopita kidogo tu Lasi Simba yule mtaalamu wa Kiingereza, siku hizi hata simuoni, nahisi hayupo.
Rais Simba. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo. Lakini sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Ciao.